Utalii wa ndani.
Tanzania, yeah. Utalii wa ndani.
Magomeni Kota, ili eneo lilipatikana kutokana na zile nyumba za watumishi wa serikali ambazo walikuwa wanakaa. Kwa hiyo matokeo yake tu hilo jina likawa limejitokeza tu kwamba Magomeni pale Kota, yani zile nyumba za watumishi wa serikali. Ila hili Magomeni Mikumi, ndio haswa kubwa, maana hii historia yake ni nzuri sana. Kipindi hichi cha hiyo Magomeni Mikumi ilikuwa ni kitongoji cha Magomeni ambacho kilikuwa kinakaliwa sana na viongozi. Yaani hii ilikuwa ndo sehemu ambayo tuseme hot, very hot.
Masaki enzi hizo.
Yani tuseme kama Masaki Oysterbay ya kipindi hicho ndo ilikuwa hapa Magomeni. Yani viongozi wengi walikuwa wanakaa. Na chimbuko la hili Mikumi sio kwamba ilikuwa limewekwa jina la sehemu yote, ilikuwa ni kimtaa tu kimoja, yani mtaa tu ndo ulikuwa unaitwa Mikumi, yani kama mtaa wa Mikumi. Lakini jinsi ambavyo mji unazidi kupanuka ikawa kwamba jina linazidi kupata kujulikana zaidi. Lakini haswa hili eneo kwanza, kama nilivyokuambia, lilikuwa linakaliwa na viongozi, wafanyabiashara wakubwa, yani ilikuwa ni eneo zuri sana. Na sababu kubwa ya kuitwa Mikumi ilikuwa ni baada ya hifadhi ya taifa Mikumi. Baada ya kuanzishwa kwa ile hifadhi, ilikuwa kama imefurahisha sana wananchi na wakazi wa eneo hili katika kulienzi na kutangaza na kuonesha ile furaha yao ya kwamba hifadhi ya Mikumi imeanzishwa, basi waliamua kuita mtaa wao Magomeni Mikumi. Hicho ni kimtaa tu, kipindi hicho kilikuwa kinaitwa Magomeni Mikumi. Kwa hiyo baadaye tena mji unazidi kukua na ile eneo, na kipindi hicho kama unavyosema lango la jiji ilikuwa tu kwa sababu ni sehemu ambayo ukienda Dar es Salaam usipofika Mikumi unaonekana kama wewe haujaja Dar es Salaam. Yani kama sasa hivi, yani mtu anavyotaka kwenda sana Masaki, yani ilikuwa hujafika Dar es Salaam, wewe umeishia wapi? Hujafika Magomeni Mikumi. Kwa hiyo hilo lango la jiji unaloliongelea na lenyewe haliko mbali, ni mitaa hiyo hiyo ya Magomeni Mikumi. Kwa sababu wewe ni mtalii wa ndani, najua lazima utafika hapo. Magomeni imekuwa maarufu sana kutokana na kama nilivyosema, wakazi wake wengi walikuwa ni viongozi. Na hata ukiangalia katika makumbusho yetu hapa, katika vitu ambavyo tunahifadhi ni pamoja na historia ya hao waasisi wote waliosaidiana na Mwalimu Nyerere kupata uhuru. Lakini pia nyumba zao ni katika mtaa huu huu, yani ukitembea tu ni sehemu ya muda mfupi, lakini unakuwa umekutana na waasisi wengi kuziona nyumba zao. Kwa hiyo kuna nyumba kama ya Kawawa ipo, tuna Songa Mbele, tuna Lucy Lameck, Teresa Ntale, tuna kina Kandoro, tuna kina Amri Abeid Kaluta. Tunao wengi waasisi ambao walimsaidia Mwalimu katika hali kubwa na wengine wengi tu. Kwa hiyo mimi naomba nitoe wito kwa Watanzania, kama unataka kujua historia ya taifa letu, njoo Magomeni. Hapa ndipo chimbuko tulikopata uhuru, na utajionea kabisa jinsi ambavyo wale waliosaidiana na Mwalimu walishije. Utapata historia zao, utapata kuona nyumba zao, lakini pia katika nyumba yetu kumbukizi utajionea kwa picha vitu vingi ambavyo vilitokea kipindi hicho, na watu wengi hawajui. Baada ya chama cha tano kuanzishwa, Magomeni tunayo sehemu ambayo ndiyo tawi la kwanza la hiki chama kuanzishwa, ambako na kwenyewe ni Magomeni hapo tu karibu. Huwezi ukajua, lazima uje hapa. Njoo hapa tukupe historia ilikuwaje Tanzania ikawa Tanzania hivi kama ambavyo ilivyo sasa. Hapa Magomeni utagundua, ukija utapata kuona Mwalimu kabla ajaja kuwa na nyumba kama hivi aliishije, alianzaje, ilikuweje, na wenzake, marafiki zake, Mwalimu alikuwa ni mtu wa aina gani? Njoo hapa, kwa sababu kupitia Mwalimu ndipo utalijua taifa letu Lilikuwa ni taifa la aina gani, kwa sababu kiongozi yeye ndo kama picha ya kuonesha hawa watu wakoje. Njoo karibu sana. Viingilio vyetu ni vidogo tu, very affordable. Kwa Mtanzania tunamlipisha shilingi 2360 na kwa mwanafunzi wa Kitanzania tunamlipisha shilingi 1180 na kwa ambaye sio raia wa Tanzania yeye atalipa 23,600 kwa mtu mzima na shilingi 11,800 kwa mwanafunzi ambaye sio raia wa Kitanzania. Viingilio vyetu ni affordable, lakini vitu utavyokutana navyo na uhakika ni vitu ambavyo vimebeba historia ya maisha ya kila Mtanzania. Lakini zaidi ya yote wanafunzi, kuna mambo mengi sana hawayajui, lakini kitendo cha, unajua mtu unapojifunza kwa vitendo na unavyojifunza darasani tu vile unaambiwa ni tofauti. Kitu ulichokiona kukisahau ni kigumu. Sasa mimi naomba nitoe wito kwa wanafunzi na mashule yote, yani walimu wote walete watoto wao hapa ili sasa ili somo la historia lizidi kuleta ufaulu kwa wanafunzi wetu. Karibuni sana nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, uipate historia ya upatikanaji huru wa taifa letu Tanzania.
Ili mtu afike hapa Magomeni kupata historia hapa ambapo kwa sasa hivi TANAPA ndio mpo mnaibeba, anafikaje?
Hapa yani hii makumbusho yetu ipo katikati kabisa, yani ni rahisi sana kufikika, yani ni rahisi sana kwa yule mtu ambaye anatoka anatumia hii barabara ya Morogoro, yani anafika tu hapo Usalama, anashuka, akishuka anavuka barabara atakuta bango letu kubwa limeandikwa Makumbusho Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo ataliangalia ile bao linamwelekeza nyumba ngapi, anakuwa amefika, kwa sababu ukishafika tu papo Magomeni Usalama, sisi nyumba yetu ni house number 2 plot namba 62. Kwa hiyo ni rahisi sana kufika kwa sababu hizi nyumba unakuta zimeshabandikwa namba. Lakini kwa mtu ambaye anatokea mjini atavuka Magomeni Mapipa, atakuja mbele, atakutana na kituo kinaitwa Usalama. Akishuka yeye hana haja kuvuka barabara, akishuka tu atakutana na hicho kibao ambacho kinaonesha makumbusho iko wapi. Akiona tu hicho kibao ataiona nyumba hapo, kwa sababu ni karibu sana. Lakini pia kwa kuelewesha vitu vizuri, kuna gorofa moja hapo kubwa limeandikwa Utumishi House. Ukishafika tu kwenye hilo gorofa, sisi tupo kama ni nyumba kama ngapi tu kutoka kwenye hilo gorofa. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana kutufikia. Pia utaona mabango tu makubwa Tanzania National Parks ambayo yanakutambulisha, utaona picha kubwa ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo utakuwa kufika hapa ni rahisi sana. Mtaa wetu unaitwa mtaa wa Makumbusho, na hili jina limepatikana kutokana na hii makumbusho, lakini hii barabara inajulikana sana kama barabara ya Ifunda. Hili ni jina la muda kidogo, barabara ya Ifunda. Kwa hiyo ukifika tu kwenye hii barabara utaona tu nyumba namba 2 ndo.
Mtazamaji wa Channel 10 kupitia Utalii wa Ndani, kama ilivyokuwa ada, tunatangaza na kuwafahamisha Watanzania mbalimbali kuhusu kufahamu utalii uliopo katika taifa hili la Tanzania, kama ambavyo kila awamu inayopita inakuwa inasisitiza katika kutangaza vivutio vilivyopo. Na awamu hii ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupitia Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Damas Ndumbaro, amekuwa akisisitiza kupitia mamlaka ambazo zipo chini ya utalii. Sasa leo Magomeni hapa, hiki ni kituo cha kumbukizi ya Mwalimu Nyerere Julius Kambarage, ambapo harakati za uhuru ziliweza kufanyika hapa kipindi kile Tanganyika na sasa ni Tanzania. Leo kumefanyika hafla ya kuwakaribisha kutembelea nyumba hii ya kumbukizi ya Mwalimu Nyerere hapa Magomeni Mikumi, na wadau mbalimbali wa utalii wameweza kufika na kutembelea mandhari na vivutio ambavyo viko hapa. Pembeni yangu ni mmoja wa wadau wa utalii. Baada ya kufanya tour katika eneo hili, basi kuna vitu ambavyo ameviona na yeye kama mdau wa utalii, na anahitaji sasa utalii ufike mbali, lakini hasa nyumba hii ya utalii ambayo ni kumbukizi nzuri sana kwa Watanzania, ambayo kwa sasa hivi ipo chini ya TANAPA.
Ni Achilles Bufure, nafanya kazi Makumbusho ya Taifa, Makumbusho na Nyumba ya Utamaduni pale Dar es Salaam, mkabala na IFM. Nimekuja hapa kama mdau wa makumbusho, lakini na vile vile mdau wa utalii. Na mengi ambayo tumeyazungumza na mimi ambayo nilikuwa nimeshauri ni kwamba baada sasa ya ukarabati hii nyumba imeshakuwa ni zao la utalii, lakini likiwa limebeba historia ya nchi yetu na hasa harakati za ukombozi wa Tanganyika wakati huo.
Ni wito kwa wadau wa utalii kuanza kuitangaza, lakini na sisi wadau wengine kama nilivyoshauri, tunatakiwa kuanza kuianzishia program ambayo itaweza kuitangaza kama tulivyo na programu zingine za Majimaji, za Butiama, za Azimio la Arusha. Sasa tunatakiwa na nyumba kama nyumba hii tuweze kuitengenezea programu ambayo itaweza kuitangaza na kuifanya kuwa zao lingine la utalii. Na vile vile nilikuwa na washauri wafanyakazi wanaofanya kazi hapa ni kwamba wakati ule wa sherehe za uhuru tarehe 9 Desemba, nafikiri ni wakati mzuri ambao Watanzania na watu walio wengi kama zinafanyika Dar es Salaam, ni vizuri wadau wote wa sherehe hizo kuja kuona, kwa sababu historia nzima wakati mwingine tunakuwa tunaongea kwa maneno, lakini ukiingia ndani humu unaonyeshwa sehemu ambayo walikuwa wanafanya vikao, unaonyesha wadau waliofanya vikao vya kuanzia wakati wa TANU mpaka tulipopata uhuru mwaka 1961.
Mtazamaji, bado tunaendelea kufanya mahojiano na kupata mawili matatu kutoka kwa watu ambao wamefika hapa kutembelea nyumba hii, lakini hawa mbele yako ni majirani ambao wanaishi pembezoni mwa nyumba hii. Kwa hiyo na wenyewe basi watatupa mawili matatu tangu kipindi hicho mpaka kwa wakati huu hapa. Utajitambulisha jina mama?
Naitwa Sania Rajab Sudi,
Bi Sania Rajab Suni. Una muda gani katika eneo hili?
miaka 38 karibu.
Kuna mengi unayafahamu hapa. Hebu mwambie kidogo mtazamaji kuhusiana na mandhari hii na eneo hili.
Kiasi kiasi. Kwanza nawapongeza sana, naupongeza uongozi wa sasa hivi, maanake nyumba hii haikuwa katika hali hii. Wametengeneza mpaka mwenyewe nimeingia ndani huko, kwa kweli nimeona kama wamefanya kazi nzuri. Danema, Danko Ima na kina Mariam wote kwa kweli wanastahili sifa. Wameboresha sana nyumba hii, ilikuwa katika hali kama ilisahawika vile wakati fulani, lakini bado kilichobaki hapa tunacholilia sana barabara, kwa sababu nyumba hii ni kubwa, watakuja watalii kutoka sehemu mbalimbali, lakini afadhali sasa hivi napaona hivi, mvua ikinyesha hapapitiki hapa.
Barabara.
Siku moja hata mimi niliona aibu, ilikuja basi imetoka watu kutoka nje, lakini ikawa shida kupita. Basi walipaki basi huko, wanatembea kwa miguu tope mpaka. Kwa hiyo nadhani ana waziri wanahusika na hapa
Mwambie Damas Ndumbaro, waziri wa maliasili na utalii.
waziri wa maliasili na utalii Damas Ndumbaro aje aliangalie eneo hili kuhusu barabara.
Ndumbaro. Okay.
Nyumba kubwa, mzee wetu katika kumwenzi, tengeneze barabara. Alafu pia katika kulitangaza wamezungumzia kidogo ndio wenzangu pale, na mimi natipiga msumari kwenye mahoteli makubwa makubwa wanakuja watu kutoka nje, wageni waje wanani waweke matangazo airports, sehemu za baharini kule, na pia walipeleke sana Zanzibar, na kuna watalii wengi.
Wageni.
Kwa hiyo ni hilo tu, nashukuru.
Mimi naitwa Grace Kubelwa, ni jirani hapa na kumbukizi ya Mwalimu Nyerere. Kwa kweli tunafurahi, nyumba imekuwa katika hali nzuri. Ilivyokuwa mwanzo ilikuwa inatia aibu, yaani mtu akipita akiangalia hilo paa anasema hivi, humu ndani kuna kumbukizi ya Nyerere aliyepigania uhuru wa nchi hii au nini? Lakini baada ya ukarabati huu kwa kweli kumependeza, kunavutia. Hata watu wakipita hapo wanashangaa hivi kwa nani hapa? Sasa ukiwa naambia hapa ndo alipokaa Nyerere akapigania uhuru mpaka tukapata uhuru. Akasema kumbe kuna nyumba ya Nyerere. Kaambia eh. Nasema tunafahamu sasa, nikamwambia acha Msasani hapa ndo sisi tumesimama kwa ajili ya hapa alipokaa akaleta uhuru. Kwa hiyo tunashukuru, hata ukiingia humo ndani unaonyeshwa vitu vizuri, na kadri unavyokuja unazidi kupata maelezo, unasema ah, kumbe kilikuwa hivi. Kwa kweli tunashukuru wanaohudumia hiki kituo, wanahudumia vizuri sana, waendelee kwa kweli.
Naitwa Angela Kileo, ni wakala wa utalii kutoka Brilliant Adventures and Safaris. Kwanza kabisa ningependa kuwashukuru uongozi wa hii nyumba ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa mwaliko huu. Nimefurahishwa sana kwa sababu nimeweza kujua zaidi Historia ya nchi yangu na pia historia ya Mwalimu Nyerere kupitia vitu vilivyohifadhiwa ndani ya nyumba hii. Na ningependa kuwashauri mawakala wengine wa utalii kuweza kutembelea jumba hili na pia kuwasihi watalii na wageni kutoka ndani na nje ya nchi kuja kutembelea nyumba hii ili kuweza kujua zaidi historia ya nchi yetu na pia historia ya Mwalimu. Na hii itasaidia kukuza zaidi historia ya nchi yetu na pia historia ya Mwalimu nje na ndani ya nchi. Na pia ningependa kushauri uongozi wa nyumba hii kuongeza namna ya kuelezea historia ya nyumba hii. Historia imeelezwa vizuri sana sana sana, lakini pia wangeongeza namna ya kuelezea historia ya nyumba hii. Kwa mfano kwa kutumia clips ambazo zingeweza kuelezea matukio muhimu kama uhuru, kama ile muungano wa nchi. Kwa kutumia hizo clips watu wangeweza wakafeel ile presence kama vile walikuwepo siku hiyo ingawa hawakuwepo. Na hii itasaidia sana. Asante.
Utalii wa ndani.
Kwa majina naitwa Frederick Gideon Sanje, ni tour executive kutoka Adi Tours Tanzania. Kwanza nimefurahi kufika mahala hapa, maana tumesoma sana historia na mimi kama mmoja wa wakala wa utalii kwamba mahala hapa kuna historia nzuri zaidi na kuna ile historia ambayo yenye chimbuko halisi la ukombozi wa Afrika pia. Na kwenye maoni yangu kwamba mahala hapa pasiwe tu kwa ajili ya Watanzania, lakini tuna wageni pia kutoka sehemu tofauti tofauti. Na moja ushauri wangu kwamba tumekuwa na wageni hasa wa South Africa ambao wana tabia ya kutembelea Tanzania kwa ajili ya kuijua ile historia yao halisi. Na wanatembelea kama Mazimbu, lakini ni vizuri zaidi pia kukawa na program kwa ajili ya wao kutembelea mahala hapa, maana ndipo historia yao halisi ilipoanzia na mtu ambaye amewasapoti alikuwa mahala hapa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi hata kwa mawakala wanapoandaa safari, unaenda Nyerere National Park, ni vizuri kuanza na mahala ambapo Nyerere mwenyewe aliishi. Kwa hiyo ni ushauri wangu mkubwa ni huo.
Kuna jambo moja amelizungumza kuhusiana na TANAPA kwamba wawe wanaenda sasa kutembelea katika balozi mbalimbali kwa ajili ya kuwaleta hapa kuwatambulisha. Wewe TANAPA wamelipokeaje hili wenyewe? Au unataka kutoa elimu gani kwa wao sasa ili waweze kufanya hicho ambacho wewe umewashauri?
TANAPA kama taasisi wanapaswa, ni vyema zaidi kukaa na hizi balozi kwa sababu wako wageni wengine ambao wako in government zaidi kuliko matour operator. Kwa hiyo kama government na government ni vizuri wakakaa wakazungumza na baadhi ya taasisi zao zinazosimamia hasa utalii. Na ukiangalia ziko hasa nchi nyingi za SADC ambazo uki trace back the history ya nchi zao imetokana zaidi na Mwalimu Nyerere, amewasapoti sana. Kwa hiyo ni vizuri wakakaa sana na hao mabalozi pia kwa ajili ya kuwapata wale watu kutoka kwenye hizo nchi ili kuja kuifahamu Tanzania, especially kuja kutembelea mahala hapa.
Yangu ni Gosbert Mganyizi Balitazari, ni afisa utalii halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Nimefurahi sana kualikwa hapa na kushiriki tukio hili muhimu la kutangaza zao la utalii ndani ya nchi yetu hii. Kama tunavyojua kwamba Mwalimu Nyerere, mwana mapinduzi wetu, mwasisi wa taifa hili, aliwahi kuishi hapa na hapa ndipo alipofanyia harakati za uhuru. Vikao vya tano na kadhaa vilikuwa vinafanyika hapa. Kwa hiyo tumefurahi kwamba ile eneo ni eneo muhimu, tumefurahi kulifahamu. Na mimi kama mdau wa utalii, afisa utalii wa halmashauri, nitajitahidi kulitangaza ili eneo kwa wadau ambao wanatufikia sisi, ili watu wengi liweze kufahamika zaidi. Ndio.
Ushauri kwa Watanzania?
Waje kujua historia ya Mwalimu Nyerere, waje hapa kujua historia ya ukombozi wa nchi yetu, waje kumjua Mwalimu Nyerere alizaliwa vipi, harakati zake za uhuru zilikuwa vipi, aliishije hapa, maisha yake na kadhalika. Ni muhimu sana katika historia ya nchi yetu.
Mimi naitwa Vumbi bin Ali, ni mwongozaji wa wageni. Shughuli yangu kubwa ni kutembea na wageni, kwa maana wananchi, wageni wa kutoka nje wanahitaji kwenda kuona, kufahamu jambo lolote lile mahali popote wanapokwenda. Kwa hiyo leo tuko hapa kwenye nyumba hii ya kumbukizi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Tumeshafika mara nyingi tu na wanafunzi kupata historia imeanzaje, makusudio yake, lakini kama unavyojua hii sehemu ya Mikumi ni sehemu ambayo walikuwepo watu wengi waliokuwa wanapigania uhuru siku hizo za nyuma. Kwa hiyo hata Mwalimu akapata nafasi ya kujenga hii nyumba na kukaa akiwa na wenzake wengi tu, kina Kawawa, kina Kambona, kutaja wachache. Kwa hiyo leo tuko hapa, nimeona nyumba imebadilika, jengo limebadilika baada ya kutengenezwa au kukarabatiwa kutokana na ubovu uliokuwepo pale awali. Kwa hiyo tumefurahi, tumeona nyaraka halisi, tumeona nyaraka ambazo zimeandikwa tu kutokana na mawazo ya watu ilivyokuwa. Ni mahali ambapo panafaa kutembelea, hasa kwa watoto wa shule ambao wanataka kujifundisha historia, au hata kwa watu wazima pia ambao wanahitaji kuburudika na kuona maisha ya rais wao wa kwanza au rais wetu wa kwanza yalikuwaje. Basi hapa ni mahali pa kujifunza.
Nashukuru sana kwa uitiko mkubwa ambao wadau hawa wa utalii wakijumuishwa na tour guides, tour operators, hotels mbalimbali na taasisi mbalimbali zinazojihusisha na utalii. Ninawashukuru kwa kuitika wito huu na nashukuru kwa maoni yao mengi ambayo wameyatoa, ambayo ni chachu kubwa sana katika kuendeleza na kukuza kituo chetu. Na pia naomba waendelee kuibeba nyumba kama kituo au zao la utalii, wakakitangaze na kukiuza. Lakini zaidi ya yote naomba niendelee kuwakaribisha Watanzania wote mje nyumba kumbukizi ya Mwalimu Nyerere, mfanye utalii wa ndani, lakini pia mpate mafunzo yanayojihusika na nchi yetu Tanzania.
Utalii wa ndani.